Can fix it.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amedai kuwa serikali ya Rais William Ruto inapanga kuvuruga uchaguzi mwaka 2027 kwa kuwafungulia mashtaka vijana wanaojipatia vitambulisho ambao wengi wao ni wavamizi. Akihutubia wanahabari katika ziara yake ya pwani katika kaunti ya Kwale, alisema uongozi wa UDA umeshindwa kushughulikia masuala ya ufisadi nchini, akibainisha kuwa vijana kulazimishwa kulipwa shilingi 300 ni ufisadi wa hali ya juu unaoanzishwa na serikali ya siku hiyo.
Nia yao ni kujaribu wakimbize mambo yao, iwe ni Kenya Kwanza peke yao ambao watakaounda tume mpya ya IEBC. Hilo halikubaliki, na kama wataendelea na hiyo route, bila shaka tutajua kwamba wameamua kurig elections hata kabla yenyewe kufanyika. And Kenyans are fed up and tired of election rigging. Kenyans who come out, the Senegalese in the recent past, and have their way. Ufisadi kila mahali, ufisadi. Sasa tumeona jama ya ufisadi mwingine wa hali ya juu sana. Yaani haki yako ukizaliwa mwananchi wa Kenya ni kupata kitambulisho. Hata hiyo haki unanyimwa, unaambiwa ulipe 300 shillings. Kitambulisho, haki yako ya kuzaliwa Kenya. Nia ni ipi? Kwa maoni yetu ni kwamba wanataka uvinyiliwe, vijana wasiende wakachukue IDs, wasichukue vitambulisho, kwa sababu kando na hata hiyo 300 chakula hakuna. Tuliona jana tupoenda kwa msikiti, vijana walijitokeza wengi. Mahala popote panatajwa chakula watu wanatoka.
Akihutubia wanahabari Kwale wakati wa ziara yake ya siku mbili katika eneo hilo, Kalonzo ambaye aliandamana na Eugene Wamalwa na viongozi wengine, Kalonzo alitishia kuongoza Wakenya barabarani ikiwa serikali ya Rais Ruto itashindwa kushughulikia suala hilo. Hisia za kiongozi huyo wa Wiper ziliungwa mkono na mwenzake Eugene Wamalwa.
Kenyans still wanted to know exactly what happened. And that is why it was agreed by both sides that there should be an audit of that election, not to reverse the decision of the Supreme Court, but to ensure that future elections avoid the pitfalls of the past election, to ensure that the next elections of 2027, 10th August, that my brother Kalonzo wants to run as president, I want to run as president, there are others who want to run as president. Those elections will be credible, they will be verifiable. Those concerns that have been raised need to be addressed, and an audit will be able to reveal those pitfalls so that before 2027, we have in place remedial measures to address the concerns of Kenyans.
Omar Matano nikiripotia runinga ya Fix, kaunti ya Kwale.